I'm very thankful to God.
Kwa
Beautiful time.
namshukuru Mungu kwa sababu ya
And I thank God for this great privilege.
na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu
And I also thank God for you that is here today.
Nataka kushukuru mchungaji pamoja na kanisa
I thank the pastor and the leadership
ambao
that saw it feasible
kuchangia neno la
for me to be here and share the word of God.
Tumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya
May the Lord continue to
Amen.
Hallelujah.
Tunakuhubiri.
I will ask us to rise up our feet.
Kwa heshima ya Mungu.
We wish all the And whatever I found in the book that we read, Marcus repent, because the sermon is long.
Methali, Nataka tusome neno kwa jioni ya leo.
Let us read the word.
Tutasoma
We'll start with English translation,
Tutasoma kwa Kiswahili kwanza.
and I will read it in Swahili translation.
Tutasoma katika Wakolosai sura zake 3 na mstari wa 15.
In Colossians chapter 3, verse 15.
Kiingereza
And peace of God rule in your hearts, in the which also you are called in one body, and be ye thankful. Amen.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja,
Amen.
Amen.
Let's close our eyes.
Tumshangilie Yesu Kristo kwa vigelegele tena.
Clap your hands for Jesus again.
Amen, amen.
Amen.
Tumesoma somo wetu katika Wakolosai sura zake 3 na mstari wa 15.
We have read in Colossians chapter 3, verse 15, and the scripture says
Maandiko yanatuambia eti amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja,
that peace of the Lord be unto your hearts, in that which you were called in one body,
na iweni watu wenye shukrani.
and be the thankful people.
Amen, amen.
Hallelujah.
Somo ya jioni ya leo inasema ya kwamba amani ya Kristo iamue mioyoni mwetu.
Tonight's message, it says, the peace of God be upon us.
Amani ya Kristo kuwa na nafasi ya kuamua katika maisha yetu.
The peace of the Lord be in our lives.
Maana kuna matatizo makubwa ambayo yanachanganya watu.
Because there are many issues that are confusing people.
Wanachanganya amani ya Kristo na amani ya dunia hii.
They confuse the peace of the Lord and the peace of the world.
Na watu wanadhani kama wakiwa na ile amani ya dunia inatosha, ya Kristo haitafaa kitu.
And people think that if they have the peace of the world, it is enough.
Lakini nimekuja kuambia mpendo kwa jioni ya leo
But I come to tell my beloved tonight
ya kwamba ukiruhusu amani ya Kristo iamue maishani mwako,
that if you allow the peace of the Lord to reign in your life,
na kuambia wewe utakuwa mfano ambao watu watasoma
I can assure you that you'll be an example that other people will learn from.
na mataifa watakuwa sawa kufuatana na namna gani walivyotumia amani ya Kristo kuamua katika maisha yako.
And the people and the nations will be okay, will be fine through the peace of the Lord.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amani ya Kristo usiichanganye na kitu chochote.
The peace of the Lord, do not confuse it with something else.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba amani ya Kristo iamue maishani mwetu.
The Bible says that the peace of the Lord be in our lives.
Lakini vinavyotushangaza Wakristo wa leo,
But what's surprising us believers,
tunapopitia mitihani
when we go through challenges,
tunasahaulika kwamba amani ya Kristo tunayo,
we forget that we have the peace of the Lord.
na pale tuipatie nafasi iamue maishani mwetu,
And instead of giving it place to decide in our lives,
tunataka amani ya wanadamu ndio itawale maishani mwetu.
we now want the peace of the people to reign or to decide.
Na ni hasara kubwa sana
And it is a big Big danger to a believer,
kwa Mkristo hasa, maana amani ya Kristo ni kwa ajili ya Wakristo.
because the peace of Christ is for believers.
Hii amani ya Kristo huwezi ukaipata mahali popote isipokuwa katika Kristo.
The peace of Christ, you cannot find it anywhere else if not at Christ.
Nimependa maandiko jinsi amesema,
And I love the scriptures.
aseme amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu,
The scripture says that the peace of Christ judge in your life,
ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja.
for in which you were called in one body.
Amen, amen.
Amen.
Nilipokuwa nikisoma hapa, nimekumbuka andiko ambayo inasema
As I was reading here, I remember the scripture which says
eti walioitwa ni wengi,
that those who are called are many, but the chosen are few.
lakini wateule ni wachache. Amen, amen.
Hallelujah.
Wateule ni hawa ndio wanaotumia amani ya Kristo iamue katika maisha yao.
The chosen are those that are having the peace of Christ working in their lives.
Wote wanaweza wakaitwa waje kwa Yesu Kristo,
People might be many called to come to Christ,
lakini inapokuwa saa ya kusema amani ya Kristo iamue sasa,
but when it is time for the peace of Christ to decide now,
ni wachache ndio wanaotumia ile amani ichukue nafasi.
there are few that use that peace in their life.
Ndio maana mpendo ambaye umekuja kwa jioni ya leo,
That is why, beloved brother or sister that is here tonight, I have come to proclaim to you that
nimekuja kutangazia ya kuwa acha uwe katika idadi ya wale wachache ambao watatumia amani ya Kristo kuamua.
allow yourself to be in the number of the people who are having the peace of Christ.
Maana hii amani ya Kristo inabeba vitu vingi.
Because this peace of Christ is carrying a lot of things.
Nitaka kukumbusha kanisa ya kwamba katika mwaka huu tulipo
I want to remind the church that in this year that we are in is the year of peace to this church.
ni mwaka wa amani kwa kanisa hili, ni mwaka wa amani kwa wana wa Sinai.
Is the year of peace to the sons and the daughters of Sinai.
Na kama ni mwaka wa amani,
And if it is the year of peace, it is for us now to allow the peace of Christ to decide in our lives.
ni kwetu sisi kuacha amani ya Kristo iamue katika maisha yetu. Maana tukitaka amani ya dunia iamue kwa ajili yetu,
Because if we would want the peace of the world to lead our lives, we will fail.
tutashindwa. Amen, amen.
Amen.
Yawezekana unaweza jiuliza, mwalimu anazungumza amani ya Kristo.
You will be asking yourself, why are they talking about the peace of Christ?
Tu katika darasa, na kama una kalamu yako na karatasi,
We are in class tonight. And if you have your pencil and the paper, it is good to write.
ni vema sana kuandika. Amani ya Kristo ni nini?
What is the peace of Christ?
Amani ya Kristo
The peace of Christ
ni amani ambayo inapatikana ndani ya Kristo.
is the peace that is found in Christ himself.
Amani ambayo inapatikana nje ya Kristo,
The peace that is found out of Christ is not a peace of God.
hiyo sio amani ya Mungu. Amen, amen.
Hallelujah.
Amani ya Kristo inapatikana katika Kristo ama ndani ya Kristo.
The peace of Christ is found in Christ himself.
Na nikisema ndani ya Kristo namaanisha nini?
And when I say in Christ, I mean
Ni amani ambayo inatokana ama inapatikana katika utakatifu wa Kristo.
is a peace that which is found in Christians.
Katika utakatifu wa Kristo.
It is peace that is found in the holiness of Christ.
Amen, amen.
Amen.
Kama Mkristo anatamani ama anakuwa mtakatifu kama Kristo,
As a Christian is as holy as Christ, that one has peace.
ana amani huyo. Kama umealika utakatifu kuingia katika maisha yako,
If you have invited holiness in your life,
kama maisha ya utakaso ni kipaumbele kwa maisha yako,
if the life of holiness is a priority to you, you have peace.
wewe una amani. Amen, amen.
Hallelujah.
Usifananishe hii amani ambayo unaongea ya Kristo na ya dunia,
Do not compare this peace with the peace of the world, because I will get there.
maana kule nitafika. Amen, amen.
Amen.
Sasa hii amani ya Kristo inatokana na mtu ambaye anataka kufanana utakatifu wa Kristo.
This peace of Christ, it looks like a person who is in the holiness.
Ya pili ni amani ambayo inayotokana
Number two, it is the peace that comes from
na mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu.
the will of God in our lives.
Amen, amen.
Amen.
Ninapozungumza mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu,
When I speak of the will of God in our lives,
mapenzi ya Mungu kila mara yanakuwa yanatofautiana na mapenzi ya wanadamu.
the will of God always is Differs with the will of man.
Mapenzi ya Mungu kwa maisha yako inaweza kuwa upoteze kazi ambayo ulikuwa nayo,
The will of God in your life, sometimes it might be that you lose the work that you have, so that ahead of you,
ili hapo mbele Mungu akupee kazi ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo ulikuwa nayo.
God will give you a job that is bigger and better than the previous.
Sasa usitake kufananisha kama sema mapenzi ya Mungu ni mpaka tu vitu vikuwe vizuri,
Do not think that the will of God, or do not think that the will of God is only that things should be nice.
ama ni lazima tu vita visikuwe njo amani haiko.
Or if the battles or challenges are not there, that means peace is there.
Tunaweza tukapitia matatizo,
We might go through problems,
lakini katika ile matatizo
but in the midst of the problems, the peace of Christ is there.
amani ya Kristo iko pale. Amen, amen.
Amen.
Katika magumu unaweza kuwa unayapitia,
In the issues that you might be going through,
nimetaka utambue kwamba amani ya Kristo iko pale
you need to discover and know that the peace of Christ is there, so that the peace of Christ can judge at the end and the victory be yours.
ili ipate kuamua kwa mwisho na ushindi huo wako. Amen, amen. Kama maandiko yanasema kwamba amani ya Kristo iamue,
Amen. If the scripture says the peace of Christ judge,
haitaamua kwenye hakuna kitu.
it is not that the peace will judge where there is nothing.
Amen, amen.
Amen.
Nimezungumza kwamba amani ya Kristo ni amani ambayo inapatikana ndani ya Kristo,
I said the peace of Christ is the peace that is found in Christ.
ambayo inapatikana katika utakatifu wa Kristo,
The peace that is found in the holiness of Christ.
katika mapenzi ya Kristo.
In the will of Christ.
Maana mapenzi ya Mungu mara fulani inachanganya wengi.
Because the will of God, sometimes it confuses people.
Watu wanadhani kama tukienda kwa Yesu
People think that when I go to Christ,
eti kuna raha,
that it will only be celebration.
ya kwamba kwa Yesu hakuna mateso ama manunguniko.
That with Christ I cannot face challenges or problems.
Lakini nimekuja kuambia mpendwa,
But I'm here to tell you, beloved,
amani ya Kristo inapoamua maishani mwako
when the peace of Christ is living in your life, it is for your benefit.
ni kwa faida yako, ni kwa faida yako.
It's for your benefit.
Na inapoamua,
And when it judges,
hakika mapenzi ya Mungu yanadhihirika maishani mwako.
truly the peace of God will be manifested in your life.
Amen, amen.
Amen.
Ninapoangalia katika kitabu cha Wafilipi
And when I look into the book of Philippians, chapter 4, verse 7, the Bible says
sura 4 na mstari wa 7, maandiko yanasema nini? Aseme na amani ya Mungu iliyo juu ya akili zote
that, and the peace of the Lord that is surpasses all understanding
iwahifadhi mioyo yenu
should cover your souls and also your desires in Christ Jesus.
na nia zenu ndani ya Kristo Yesu. Amen, amen.
Amen.
Amani ya Mungu ni amani ambayo iko juu ya akili zote
That the peace of the Lord is the peace that surpasses all understanding.
na ina kazi moja pekee ya kuhifadhi mioyo
And it has one work, is to cover your hearts and your desire in Christ Jesus.
na nia zako ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka kama tumesoma hapo kumwanzo katika Wakolosai 3:15
You will remember Colossians 3:15,
ya kwamba amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu.
which says that the peace of the Lord judge our hearts.
Na hapa katika Wafilipi 4 mstari wa 7
Here in Philippians 4:7,
maandiko yanatuambia kwamba amani ya Mungu
that it says that the peace of the Lord has the way to cover or to guide our hearts.
ina kazi ya kulinda mioyo yetu. Unajua moyo unabeba vitu vingi,
You know, a heart or spirit carries a lot of things.
na watu wanashindwa kuwa na ile amani ya wokovu,
And people fail to understand or to have that peace of salvation.
wanakaribisha hewa za kigeni mioyoni mwao,
They welcome strange spirits in their lives,
wakishindwa kuacha amani ya Kristo kuamua.
failing to allow the peace of the Lord to lead.
Acha amani ya Mungu iamue katika maisha yako.
Let the peace of the Lord lead in your life.
Kumbuka nimesema amani ya Kristo inatokana na utakatifu wake,
Remember I said the peace of the Lord depends on His holiness, depends on His will.
inatokana na mapenzi yake yeye. Na ingine kitu, amani ya Kristo inapatikana katika neno lake.
And the other thing, the peace of Christ, it is found in His word.
Amen, amen.
Amen.
Kama neno la Mungu halijai ndani mwako,
If the word of the Lord is not fully understood in you,
hakuna jinsi utaruhusu amani ya Mungu iamue katika maisha yako.
there is no way you will understand or allow this peace to Reign in your life.
Na utakuwa na maombi ya kulaumiana,
You will have prayers of complaining.
aseme Baba, mbona mimi haunioni?
Father, saying, "Father, why you don't see me?"
Lakini mimi nagundua kitu kimoja, yawezekana utambui kama amani ya Kristo
But I know one thing. It might be possible that you don't understand that the peace of Christ
iko pale kwa ajili ya kuamua katika maisha yako.
is there to rule your life.
Yawezekana unayapitia magumu
Possibly you're going through tough times
na unafikia kukata tamaa,
and you come to a point of giving up.
unafika kwa kiwango unasahau kama amani ya Kristo iko pale ipate kuamua maishani mwako.
You come into a point of not understanding that the peace of the Lord should rule your life.
Unaanza kukufuru,
You start
unaanza sema kwetu hakuna moto kanisani,
blaspheming and saying there is no fire at home.
hakuna moto pale tunaposhiriki.
There is no fire at home.
Lakini nikiwa kuambia mpendwa, kwa jioni ya leo, kuna vingi unaweza ukaishi maishani mwako, kumbe ni mapenzi ya Mungu.
But I've come to tell you, beloved, there are things that you might live in your life, but it's the will of God.
Na ukishindwa kuacha amani ya Mungu iamue,
And if you fail to allow the peace of the Lord to rule, you will end up on the way.
utakutana unaishia njiani, na wanaokuja nyuma yako wanafikia baraka zako wanazipeleka.
And those who come behind you, they reach the destination.
Amen, amen.
Amen.
Unapopitia magumu, hasa kwa siku hizi
When you go through difficulties, more especially in this day,
ambapo maandiko yanasema kwamba kutatokea vita,
where the Bible is saying that war will come,
eti msitishwe na dalili za vita.
but you must not be afraid of the signs of war.
Hayo hayana budi kutokea, ni lazima yatokee
Those things have to happen so that the scriptures can be fulfilled.
ili maandiko yakamilike. Amen, amen.
Amen.
Sasa vita inapotokea,
Now, when the wars come,
ukienda kwa hali ya maombi na hauna ufunuo,
when you go in prayers and you don't have revelation,
utaanza kukufuru.
you will start blaspheming.
Lakini ukikumbuka ya kwamba
But if you remember
ni mojawapo katika mapenzi ya Mungu,
that it is one of the will of God,
maana Bwana amesema kwa siku za mwisho
because the Lord said in the last days,
taifa litasimama kupigana na taifa,
nation will stand against nation,
kabila itasimama kupigana na kabila.
and tribe against tribe.
Katika yoyote ambayo itakayotokea, sisi kama vile kanisa, cha kuomba na ya kulilia mbele za Mungu,
In all that will happen, we as the church, what we have to pray and ask before God, let your peace rule.
amani yako iamue. Kama ni mapenzi yako Baba, acha yatendeke.
If it's your will, Lord, let it happen.
Maana mapenzi ya Mungu haiwezi kazuru waamini mpaka 100%.
The will of God cannot harm the believers.
Acha tuangalie katika Biblia.
Let us look into the Bible.
Mapenzi ya Mungu kwa Ayubu
The will of God to Job,
ilikuwa ili apate kuteseka na kuharibika mwili wake wote.
it was that Job should go through pain and suffering.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Lakini kwa mwisho amani ya Mungu ikaamua.
But at the end, the peace of God took over.
Sasa wewe ukikuwa Mkristo na hutaki kuruhusu mapenzi ya Mungu,
Now, if you are a believer who does not want to allow the peace of God,
utakutana unaishia njiani.
you will end along the way.
Na ni hasara sana uanze kitu na ushindwe ukimaliza.
And it's very dangerous for you to start something and not bring it to the end.
Nimesema kwamba somo yetu ya jioni ya leo,
I said our sermon tonight
amani ya Kristo iamue maishani mwetu.
that the peace of the Lord rule in our life.
Katika yote unayohitaji, ambia Baba, amua peke yako.
In all that we need, say unto the Lord, let your peace rule.
Amani yako ninayohitaji Baba.
I need your peace, O Lord.
Amen, amen.
Amen.
Amani ya Mungu ni nini tena?
What is the peace of the Lord again?
Amani ya Mungu inapatikana tena katika mpango wa Mungu.
And the peace of the Lord is found again in the plan of God.
Unajua mpango wa Mungu ni lazima utimie.
You know the plan of God. The plan of God must take place.
Mvua inyeshe ikatae kunyesha,
Whether it's raining or not, the plan of God must be fulfilled.
mpango wa Mungu lazima utimie. Kama vile kwa wakati wa Nuhu,
Just like in the days of Noah,
mpango wa Mungu ni kwamba gharika itatokea,
the plan of God was that the flood must come.
lakini kwa akili za wanadamu haikuwezekana na haikueleweka, maana nchi ilikuwa bado haijawahi kunyeshewa mvua.
But in the understanding of man, it was not possible because the rain has The land has never received the rain.
Lakini mpango wa Mungu ni lazima utimie.
But the will of God, the rain must come.
Mpango wa Mungu kwa maisha yako unaweza kuwa namna gani?
The plan of God can be what in your life?
Mpango wa Mungu unaweza kuwa kwa mwaka huu uaibike.
The plan of God might be that in this year you should experience shame.
Na kweli unaaibika, unasikia kama kweli kama Mungu amekuacha.
And truly you are ashamed, you be put to shame.
Lakini kumbuka Mungu anasema hata leta kipimo ambacho inatambuka imani yako.
But remember, the Lord said that I'm not going to bring a test that surpasses your faith.
Amen, amen.
Amen.
Mpango wa Mungu unaweza kuwa watu wote wakukanyage.
The plan of God might be that everybody should step on your head.
Watu waseme kama Mungu amemwacha huyu.
And the people should start talking, saying that God has left you.
Lakini katika amani ya Kristo itakapoamua, wakati amani ya Kristo itakapoamua kwa mwisho,
But in the peace of Christ, when the peace of the Lord judges or rules,
kumbe Mungu anataka wale watu waliokuwa wakikukanyaga na kudharau
the will of God is that it can be that at the end, those people who were stepping on you testify the miracle of God in your life.
washuhudie muujiza wa heshima kwa maisha yako. Amen, amen.
Amen.
Ukipitia magumu mpendwa,
When you go through tough times, beloved, ask the Lord, Lord, if is your will, if is your will, let this take place.
muulize Bwana, kama ni mapenzi yako, kama ni mpango wako, haya yanikute, acha amani yako iamue.
Let your peace rule.
Amen, amen.
Amen.
Usiruhusu amani ya Kristo iondoke maishani mwako.
Do not allow the peace of the Lord to depart from your life.
Usiruhusu wanadamu wabebe amani ya Kristo.
Do not allow the peace of the Lord, the peace of the people to carry your life.
Amen, amen.
Amen.
Mwana wa Filipi 4:7 ameniambia
Because Philippians 4:7 says
eti amani ya Mungu inapita akili zote.
that the peace of the Lord surpasses all understanding.
Amen, amen.
Amen.
Wale walioenda shuleni
Those who went to school,
wanadhani kama wakikuwa na ile madoktora na madigrii mkubwa
they think having the doctorate and the degrees of high level,
ya kwamba wana uwezo wa kuleta amani iliyo kamili.
they think they can bring the peace that is complete.
Maandiko yanasema kwamba ya Mungu iko juu ya akili zote.
But the scripture says that the peace of the Lord surpasses all understanding.
Sasa ukiona mtu anashindwa kuamua na amani ya Mungu,
So when you see a person failing to decide,
doki ya yule yakwemo.
it means that person does not know what he is doing.
Amen, amen.
Amen.
Amani ya Mungu ndio ya maana vyote.
The peace of the Lord is the most important in everything.
Mambo yakikatana maisha,
When things are refusing in life, ask the peace of the Lord to rule over your life.
alika amani ya Mungu kuamua maishani mwako. Kwa yeyote aliye jioni ya leo, naenda kutangaza kwamba amani ya Kristo iende kuamua maishani mwako.
In everything, everybody that is here tonight, I declare that the peace of the Lord will rule over your life.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nimesema somo ya leo
I said our sermon tonight
ni amani ya Kristo kuamua maisha yetu.
is that the peace of the Lord should rule our lives.
Na ninaposoma katika Ayubu 22 na mstari wa 21,
And when I read in Job 22, Job 22 verse 21, the scripture says
maandiko yanasema nini? Eti mjue sana Mungu
that you should know God a lot
ili amani iwe nawe,
so that peace can be with you, so that good also may follow you.
ili mema pia ije kwako. Amen, amen.
Amen.
Unapomjua Mungu sana, unapotaka kujua Mungu,
When you know God a lot, when you wish to know God,
amani itakujia.
peace will come upon you.
Amen, amen.
Amen.
Unapoona wengine wanamtafuta Mungu kwa bidii,
When you see others looking for God with courage,
isikuwe muda wako kwanza warudisha nyuma
let it not be your time to discourage them or to break their heart.
ama kuwavunja moyo. Maana wakati watu wana kiu ya kumtafuta Mungu,
Because when people really want to see God, that is now the moment we have to encourage one another.
ni hapo sasa tuhimizane. Maana tunapomtafuta Mungu
Because when we look for God and we find Him, the Bible says that peace will be with us and goodness will follow us.
na kumpata kweli kweli, maandiko yanatuambia eti amani itakuwa nasi na mema yatakuja kwetu. Amen, amen.
Amen.
Heri mwisho kuliko mwanzo.
It is better the end than the beginning.
Amen, amen. Na najua mwana wa Mungu katika yote unayoyapitia, amani ya Mungu itakapoamua,
Amen. And I know the child of God, in all that you go through, when the peace of the Lord rules, you will truly be overcome.
hakika utakuwa mshindi. Maisha yako hayatakuwa yale yale.
Your life will never be the same.
Amen, amen.
Amen.
Nataka kuenda kwa amani ambayo ni amani ya ulimwenguni sasa.
And let me touch the peace of the world.
Maana kuna aina mbili za amani.
Because there are two types of peace.
Kuna amani kutoka Kristo
There is a peace that comes from the Lord, and there is a peace of this world
na amani ya dunia hii ambayo inawabeba watu wengi, ambayo inawafanya watu wengi kusolika shabaha yao ya kuwa duniani.
which is carrying a lot of people, which is causing many people to forget the reason why they are here in the world.
Ninapoangalia katika andiko hii ya mwaka kwa kanisa letu,
When I look into the scripture of the year to our church,
katika Yohana 14 mstari wa 27,
in John 14 verse 27,
aseme amani na waachieni,
he says that I give you peace, and my peace I give to you.
amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama vile ulimwengu unavyopana.
What I give to you, it is not like the way the world gives peace.
Hapa Yesu anatofautisha kwamba kuna amani ambayo yeye anapana
Here Jesus is saying there is a peace that he gives,
na anavyopana sio ndio si dunia inapana.
and the way he gives is not the way the world gives.
Sasa tunaenda kwa hii amani ambayo ni ya dunia hii,
We go to this peace which is of the world.
amani ambayo iko nje ya neno la Mungu,
It is the peace which is out of the word of God.
amani ambayo iko nje ya mapenzi ya Mungu.
Is the peace that is far from the will of God.
Acha nichukue mfano huu.
Let me take this example.
Mtu anatumika kwenye nganda ambapo anauzisha bia,
A person who is working in a bar where they are selling alcohol, and he says, this is my job, that I don't drink.
wanauzisha pale, akisha anasema mie hii ni kazi tu, aseme sikunywaki, niko na amani tu, pilipili yenye sikukule uzikaliwasha.
I have peace because the chilies that I did not eat cannot burn me.
Nimekuja kukwambia ile amani ambayo uko nayo
I come to tell you that that peace that you have, it does not come from the Christ.
haitokani na Kristo, ni amani ya ulimwengu huu.
It's the peace of the world.
Amen, amen.
Amen.
Kuna kazi ambazo mwana wa Mungu aweze kazifanya,
There are jobs that a child of God cannot do.
hata kama ina mshahara wa namna gani.
If it has a higher salary,
Afadhali ubaki bila kazi, lakini ubaki mapenzi ya Mungu.
it is better to be without a job than to do the jobs that are out of the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Hii amani ya ulimwengu ambayo iko nje ya neno la Mungu,
In this peace of the world, which is far from the will of, which is far from the will of God,
ambayo iko nje na mapenzi ya Mungu, inawafanya wengi watakosa mbingu hakika.
will cause many people to miss heaven.
Usione mtu anakuambia niko na amani
Don't just look at the person saying, I have peace, and think that that peace is of the Lord.
na kusema kama kila amani ni ya Kristo. Amani ziko, lakini zote sio za Kristo.
There are pieces around, but they are not all from Christ.
Ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu,
There is a way that seems to be good in the eyes of a man,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
but the end leads to death.
Sasa kunaweza kuwa mtu ana amani kabisa,
There is a person who might have peace,
ambayo ni amani ya ulimwengu,
which is the peace of the world,
na inamfanya kesho anamaliza vibaya.
and will cause that person to finish very badly.
Acha nirudi kidogo nyuma.
Let me go back a little bit.
Kijana mvulana
A young man sees a young lady and say to the young lady,
anamuona mwanadada, akisha anamwambia aseme kama tu uingii mkanisa, kwa kweli nakosa amani.
if you don't come to church, I don't have peace.
Sio amani ya Mungu ile, amani ya duniani.
That is not the peace of the Lord. That is the peace of the world.
Sasa udhani kama alikosa amani kweli,
And now the sister will think, oh, the brother didn't have peace.
aseme Bwana ameniona.
Though the Lord have seen me.
Amani ya dunia hii.
That is the peace of the world.
Kumbuka ule ambaye amekwambia kama amekosa amani leo,
Remember that that person who says I didn't have peace today will call you tomorrow the devil woman.
kesho atakuita shetani wa mwanamke. Aseme kweli, kama ningelijuaga.
If you then start saying, if I knew.
Sasa amani ya duniani ni ya muda kitambo,
Now the peace of the world is just a piece of short period of time.
inaweza kufanya ujifanye uonekane kama uko star mbele ya wengine,
It can make you think that you are a star.
ama unapotumia alcohol
Or after drinking some alcohol, you feel okay, you think you know a lot.
unajiona kama mimi ndio connaisseur na eneo, asemi na amani.
Then say, I have peace.
Ndiyo ni amani, lakini ni amani ya ulimwengu ambayo ni amani ya shetani.
Yes, it is peace. But it is the peace of the world, which is the peace of the devil.
Amen, amen.
Amen.
Katika Kumbukumbu la Torati
In the Deuteronomy 23, verse 6, the scripture says
23 na mstari wa 6, maandiko yanasema nini? Aseme usitafute amani yao
that do not seek for their peace
wala heri yao siku zote milele.
or their blessings all days forever.
Amen, amen.
Amen.
Amani ya dunia usifanyike hata kosa kutafuta hiyo amani.
The peace of the world, do not even try to seek for it.
Jioni ya leo maandiko yanatuambia eti hii amani ambayo inaelekeza upotevuni
Tonight the scripture tells us that this peace that leads to destruction,
tusitafute hata kidogo.
do not look for it.
Mwana wa Sinai uliye mahali hapa jioni ya leo, usitumie hata dakika moja kutafuta amani,
A child of God that is here tonight, do not waste your time, not even 1 minute, looking for the peace of the world.
maana hii amani inaachana njia kila siku.
Because this peace will leave you on the way.
Utakuwa na watu ambao watakusaidia, marafiki ambao hawana maana wanakuzunguka,
You will have friends who will never help you. They are not even important.
na unadhania kama warafiki ndio vyote kwangu,
You will think that these friends are everything to me.
na uko na rafiki mwezi kukumbusha hata kama njia ya Mungu inakuwaka.
You have a friend who can never remind you that there is a road that leads to the Lord.
Unasema mimi ni mtu wa watu.
That I am a people of people.
Kwa kweli mimi ni mtu wa watu, najisikia nina amani kabisa, maana hao watu wananizunguka.
Me, I have a lot of friends. I have peace because people love me.
Na kuambia kama hawa watu hawakusaidii kutafuta amani ya Kristo,
And I'm telling you, if these people, they don't help you to look for God, there is a day they will escort you.
kuna siku watakushindikiza, na wakifika pale watakuacha,
And when they reach there, they will leave you.
wanapiga na beshe na wanarudia.
And they will throw some soil on top of you and they go back home.
Amen, amen.
Amen.
Lakini wamechagua fumbo ya amani ya Kristo,
But he that have chosen the side of peace of Christ, even if you die in this body, Christ is with you even in the tomb.
hata afe, Kristo ako pamoja naye akiamua kule. Ule mtu hafi bali analala.
That person does not die but sleeps.
Sasa mambo yote ni ubatili, mpendwa.
So everything is a waste.
Unaweza ukahangaikia vya dunia hii,
You can suffer for the things of this world.
unaweza ukapigana yako yote na kutumika jinsi unavyoweza
You can fight and do everything as you can to have the peace of the world.
ili kupata amani ya ulimwengu huu. Utachokea bure mpendwa, maana hautaenda na kitu.
You will suffer for nothing because you will never go with anything.
Lakini ambaye anayekuwa na amani ya Yesu Kristo
But whoever that has the peace of the Lord is a great person.
ni mtu mkubwa sana, tena mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
The great person in the kingdom.
Amen, amen.
Amen.
Amani ya Kristo ni kwa Wakristo ama wafuasi wa Kristo.
The peace of Christ is for the believers, for Christians.
Lakini amani ya ulimwengu Wakristo wanaweza kuwa nayo na hata wapagani wanaweza kuwa nayo.
But the peace of the world, believers can have it, and even the pagans can have this peace.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kwa Mkristo hii amani ya ulimwengu haitusaidii kitu.
But to the believer, this peace of the world does not help us anything.
Ndio wale watu ambao wakati wanapitia matatizo wanamkimbilia Mungu, wanalia, wanalia, wanalia.
Those are the people, when they go through trouble, they run to God and cry and cry and cry.
Mungu akiamua na amani yake ya Kristo,
When God rules or judges with the peace of Christ, and they receive their answers,
wanapokea majibu, wanapata tena amani ambayo ni ya dunia hii, wanamsahau Mungu.
they have again the peace. They involve in the peace of the world and forget about God.
Ni vya bongo sana vile.
That is very wrong.
Wakati uko na matatizo unamkimbilia Mungu,
When you have problems and you run to God, when He answers you, you run away from Him.
anapokujibu unamkwepa, haionyeshi sura nzuri.
It is not good.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amani ya Mungu inapotaka kuonekana kwa maisha ya wanadamu,
The peace of the Lord, when it's about to happen in the lives of the people,
watu wanadhani kama wanateseka.
people think that they are suffering.
Watu wanadhani kama safari ya wokovu ni safari ambayo ni nzito sana.
People think that the journey of salvation is very heavy.
Lakini nimetaka nikwambie mpendwa katika Kristo,
But I want to tell you, beloved in Christ,
Mungu atazami kama vile mwanadamu.
God does not look like man.
Uonavyo wewe sivyo jinsi Mungu anavyoona.
The way you look is not the way God looks.
Amen, amen.
Amen.
Nikitizama safari ya wana wa Israeli
When I look at the journey of the children of Israel from Egypt to Canaan,
kutoka Misri kuelekea Kanaani, kwa amani ya ulimwengu
according to the peace of the world,
iliwapasa wafike kwa siku chache tu na wanafika.
they were supposed to reach there in 3 days' journey.
Lakini amani ya Kristo ambayo iliyoamua ilibidi wazunguke kwa miaka 40
But the peace of Christ, they had to go through for 40 years for them to arrive in the promised land.
ili wapate kufika katika nchi ya ahadi. Amen, amen.
Amen.
Unaona kisi amani ya Mungu inakuwa naamua
Do you see how the peace of the Lord rules?
ni tofauti na amani ambayo wanadamu wanavyowaza.
Is different with the peace that people think of.
Acha nipane mfano kama na huu.
Let me tell you this.
Amani ya Mungu kwa mtu fulani Inaweza kuwa kwamba atafika katika nchi ya Canada
The peace of God To a certain person. It might be that you will get in Canaan in 2030.
2030. Lakini ule mtu anataka yeye aende Canada hata kesho.
But that person wants to get to Canaan tomorrow, according to the peace of the world.
Kwa amani ya dunia hii. Anatamani hata kesho aniambie kama nisafiri.
That person wants to get there tomorrow.
Kumbe Mungu anaona kama huyu ndugu nikimwacha aende, nikiacha aende Canada hii mwaka 2022,
But God is looking at that person and saying, if I leave this person to go to Canaan today, it will be a problem.
hatafanya mwaka watampiga masasi anakufa.
He will not even spend a year, he will die.
Lakini Mungu anasema chunga nimzungurushe hapa hapa.
But God says, I want him to go around here.
Pamoja na amani yangu ya Kristo, yeye hataelewa kwa nini.
With my peace of Christ, he will not understand.
Lakini atakapofika 2030 anasema hakika Mungu ni mkubwa, amenitendea.
But in 2030, he will say, really, God is great. He has done it for me.
Sasa Mungu anaona mbali,
God sees far.
vyenye wao huoni yeye hapo anaviona.
What you don't see, God can see them.
Amani ya Mungu unaweza kutaka ulamuke, unagonjwa uweze hata kutoka kitandani,
The peace of the Lord might be that you will wake up feeling very lazy and weak.
unashindwa hata kusimama.
You are not even able to wake up from your bed.
Amani ya Mungu.
That is the peace of God.
Kumbe Bwana ameona kwamba kwa amani yangu
But the Lord is looking into his peace.
nimwache undugu asilamuke kwa kitanda.
He is saying this man should not wake up today,
Maana kwa amani yake ya dunia
because according to him, the world of this peace, the peace of this world, if he woke up at 8, he will be hit by a car.
akiamuka na wite watamgonga. Watamgonga barabara. Sasa unaanza kemea na kuamuru, ewe pepo unani nifanya nizoofike katika jina la Yesu Kristo.
Now you start rebuking that I command you, demon that is making me lazy, to leave me in the name of Jesus.
Je, umeuliza kwamba je, Baba, ni mapenzi yako, ni amani yako?
Did you even try to know whether it's the will of God or not?
Kama umeona itakuwa hivi, Bwana, acha amani yako iamue
If you saw it to be so, let your peace rule and glory go back to you.
na sifa zikurudilie. Kumbe kuna mpango mbaya ambao unapangika juu yako.
There might be an evil plan against you.
Watu wanakutafuta kupige visu ama kumalizie uzima.
Somebody is targeting evil on you.
Gari inakuharibikia sehemu, huko unataka uende location, hauna hata haoni hata mtu mmoja kukwambia kama
You stuck with a car somewhere. There is not even one single person to help you.
Kumbe mbingu zinashughulika kwa namna nyingine
Heaven has stopped the car for a certain reason to save your life.
kuokoa maisha yako. Ukikia fika unarusha toka sasa kule ulitoka, unarusha sirika, unarusha kwazika.
You could have gotten there, you
Aseme na leo ningetupia nyimbo mkanisa, ona sasa
will be angry that I was the one to lead the song in the church, but the car stuck up.
gari nimeharibikia, sikutupia tena leo.
I didn't do the work of God.
So unajua unajua rafiki yako fulani.
When you arrive, they tell you, do you know your friend so and so?
Walikuwa nakutafuta wewe wakakukosa, wakampiga yeye akakufa.
They were looking for you, they didn't find you, they have killed your friend.
Ni kama historia ambayo iliyotokea hapa Sirasti kwa mwaka ule ambao vita tumepoteza watu watatu hapa.
It's like a history that happened here in Zeerust in 2019.
Hiyo tumeishi hapa, tumeiona.
We saw it live.
Haikuwa sema ni hadithi njoo.
It's not a story, it's something that happened.
Mtu anaye katika dunia ana chupa zake ana enjoy.
Somebody who is just enjoying life with alcohol and everything.
Kwa sababu ile siku maraba kuwa za kuuza chupa.
But because that day that person didn't have money to buy beer.
Wenzake akamwambia kisi wao utauza leo, tutokee mgari yetu.
And the friends say, because today you don't have money to buy, leave our car.
Toka mgari yetu, wewe una kitu kabwela.
Leave our car. You don't have money, you are nobody.
Unaona? Kumbe kwa amani ya ulimwengu unaona kama wanampunguzia.
They chase him away from the car. In the peace of the world, it was like he was rejected.
Wanaona kama na yeye na sasa tu kama wanamfukuza, alinungunika.
And I think when he left that car, it was painful to him.
Asema mbona mimi nimeuzia ile siku wewe wananifukuza leo?
And he was telling himself, I bought for them the other day, but they chased me.
Kumbe Mungu anafanya njia wa kufukuze ili uzima wako ubaki leo.
But the Lord has made a way for him to leave that car so that he can save your life.
Amen, amen.
Amen.
Iliyotokea sasa, wale ambao walifukuzana,
What happened? Those who chased him from the car, they went and they died.
kumbe wao ndio watafukuziwa mdunia.
They were chased from this world.
Wakafukuzwa hivyo mdunia, na waliyefukuza akabaki.
They left this world. And the one they chased from the car is alive up to today.
Na leo tunamshukuru Mungu maana alishakuja kwa Yesu na akamjua.
And today we thank God because he's in Christ now.
Amen, amen.
Amen.
Amani ya Kristo inapoamua, mpendwa,
When the peace of the Lord rules,
usianze lalamika na kuanza laumu watu.
do not complain or blame people.
Acha amani ya Mungu iamue sawa sawa.
Let the peace of the Lord rule exactly.
Amen, amen.
Amen.
Acha tuende kuona hii andiko ya mwisho na tumalize, maana naona saa zetu zinakimbia sana.
Let us see this last scripture because our time is not on the side.
Tunasoma katika Yeremia 6:14.
We read in Jeremiah chapter 6 verse 14.
Nitaenda kusoma kwa haraka tu maana muda umekwenda.
I'll read quickly because time is already gone.
Maandiko yanasema nini? Aseme wameiponya jeraha ya watu wangu. Interpret.
Okay, the scripture says that those who are saved from the danger of my people,
Aseme wameponya jeraha ya watu wangu juu kwa juu,
they have healed also the head of the daughters of my people,
wakisema amani amani,
slightly saying that peace, peace, when there is no peace.
wala hapana amani. Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wanaponya jeraha ya watu wa Mungu.
People have healed the hate of the people of God.
Unaona maandiko yanaposema wameponya juu kwa juu,
When people say that they have healed slightly, it's like people are pretending to say that there is peace,
ni kama watu wanafanya sambla ya kwamba kuna amani, na kumbe mpanga inainuka, vita vipo.
not knowing that the sword of the Lord is raised, war is there.
Hiyo andiko inaanguka kwa nini hapo?
Why is this scripture falling here?
Ni kwa watu ambao wanapenda amani ya dunia.
It's for the people, those who love much the peace of the world.
Wanatangaza ya kwamba amani ipo, amani ipo.
They proclaim there is peace, there is peace.
Sisi tuna amani, lakini hakuna amani.
We have peace, but there is no peace.
Unaweza kuwa na amani ambayo ni ya dunia hii, kama haujaweka amani ya Kristo mbele,
You can have peace which is of the world. If you do not have peace of Christ,
umeponya jeraha juu kwa juu.
you have healed the head slightly.
Au ya kuwa na amani ambayo inaenea inatosha.
You do not have a peace that is enough.
Ndio maana nimesema katika mwaka huu wa amani,
That is why I said in this year of peace,
usione kama tunasema ama amani ipo,
do not think because we say there is peace, or when you have peace, it means there is no battle.
ama ukiwa na amani inamaanisha kama vita haipo.
No, the battle is there.
Ama ukiwa na furaha nyumba yako, usizanie kama hakuna huko unapiganisha juu ile furaha itoke.
Or when you have joy in your home, do not think that there is nobody that is fighting you.
Sasa ukisinzia unasema si amani iko.
So if you sleep and forget and say there is peace, you leave the gathering of the saints,
Kushiriki unaacha kushiriki. Maombi unakaukiwa uobaki tena.
you stop praying, you say we are in the year of peace.
Unasema ni mwaka wa amani kwetu. Na kuambia unaponya jeraha juu kwa juu.
I'm telling you, you are healing the head slightly.
Hakuna amani.
You are pretending there is no peace.
Maana kutakuwa atake moya tu inakuangusha na kumaliza.
Because one attack will destroy you.
Sasa mwana wa Mungu, kwa jioni ya leo nimetaka uache amani ya Mungu
So child of God, tonight, I want you to have the peace of God rule your life.
iamue maishani mwako. Maana hiyo amani itakapoamua, hakika tutashuhudia matendo ya Mungu na kusema kwamba Mungu amekutendea na amegusa maisha yako.
Because when that peace rules your life, truly you will testify the work of God and say God has done it in your life.
Bwana akubariki.
May the Lord bless you.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Leo ni siku ya nne
We are on Thursday.
na ni siku kwetu kwa mafundisho.
This is the day of teachings.
Nadhani kama somo imeanguka kwetu,
I know that the teaching has fallen on us.
na ninaenda kualika kama kuna maswali
I know there are questions there
kufuatana na somo ya leo ama
according to the teaching of tonight.
kuendana na mambo yote yaliyo katika Biblia,
If it is according to everything in the Bible,
unaalikwa ili upate kuuliza.
please ask.
Watumishi watatusaidia.
Servants of God.